Irene, mambo vipi?
Poa, mambo?
Shwari huko.
Niko poa.
Kwanza unajisikiaje leo kuhudhuria katika event hii ambayo imeandaliwa na msanii mwenzako?
Najisikia vizuri kwa sababu ni event ya kwanza mimi kuhudhuria ikiwa kama ni siku ya mama duniani. Sijawahi kuhudhuria event yoyote hata kutengeneza mimi peke yangu. So ni siku nzuri kwa sababu nikiwa kama mama, it's a good day for me. Alafu vile vile kwa ajili ya mama yangu na naamini kwamba ni kwa ajili ya wamama wengine wote pia Tanzania na Afrika nzima.
Umekuja kushuhudia leo Aunty Ezekiel akifanya hii short film, I mean ishafanya ila leo anaifanyia premiere. Na nimejaribu kuangalia baadhi ya interviews ambazo umekuwa ukifanya mara kwa mara, umekuwa ukikiri kwamba movies nowadays hazilipi. That's why hata wewe uliamua kuhamia katika masuala ya tamthilia. Una kipi cha kuzungumza kweli?
Katika short film kama ambavyo unaona, sio watu wengi ambao wamefanya short film, na Aunty Ezekiel ni kati ya wale ambao ni wachache waliothubutu kufanya short film, akiwa ameanza na hii ya mama na akaizindua in a very specific time ya siku ya mama duniani. So I think hii ni angle nyingine, kwa sababu tofauti na movies za kawaida, sasa hivi soko letu la filamu za Kitanzania limehamia katika series. So kama watu wameanza kuangalia upande wa tatu ambao ni wa short film, then that's a good thing, that's a good start. Tunachohitaji ni mtu tu kuanza, tuone na wengine tufate.
Kwamba Bongo Movie wengi mmekuwa waoga wa kuthubutu, right?
That's true.
Okay, nataka kufahamu kitu kingine kwa sababu leo mbali na kuadhimisha siku ya mama, wewe ni mama tayari na ni mlezi. Kuna changamoto gani ya kumanage kuwa msanii and mama at the same time?
Ni ngumu kwa sababu sio kitu ambacho wengi tulikuwa tumezoea. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, lakini at the same time inabidi uprioritize kila kitu, malengo inabidi yawe pale pale na ndoto lazima zitimie, ya? Na hata kiumbe ambaye umemleta duniani pia anakuwa una mtazamo fulani juu yake. So ukiwa na ari kama hiyo, obviously you need to find a way ya kubalance mambo. Kama ulikuwa unafanya kazi masaa mawili, then inabidi ufanye lisali moja na nusu, nusu liwe la mtoto, ama lisali moja la, I mean, na nusu kwa ajili ya mtoto, alafu nusu iwe ya kazi. It's all about balancing. Yeah.
Unafanya kazi nyumbani kwako?
Ndio.
Oh yeah? So una play part 100% as a mother?
Yes.
Really?
80% as a mother. Yes, I do play my part. Yes.
Thank you so much.
Why not?
Okay, naam, mtazamaji wa SNS, kama nilivyokuambia, Irene ni miongoni mwa watu waliohudhuria hapa leo kwa ajili tu ya kushuhudia premiere ya short film ambayo imefanywa na Auntie inaitwa Mama. Tumalizie labda kwa kufahamu, umekuwa na tabia au tendency ya ku turn off comments Instagram. What's the reason?
Turning off comments, that means it's all about myself. Sihitaji likes ama comments kuhusiana na chochote. Nimetoa tu nilichokitaka kukitoa na sitaki kujua mtazamo wa mtu yoyote kuhusiana na hilo jambo, liwe baya liwe zuri. It's just like that. Sitaki tu kusikia mtazamo wa mtu. Yes.
Kuna siku ishatokea labda umepost kitu ukaja ku regret ulichokipost labda?
No. No, never.
How much comments zina ku disturb mind yako?
How much?
Yeah.
How much in which sense? Sorry.
I'm just saying kwamba ni kiasi gani kwamba comments zina uoga zina ku disturb mind yako sometimes.
No.
Especially negative comments.
No. I think kama ambavyo tunasemaga Instagram ni sehemu ambayo kila mtu ana uhuru wake, kila mtu ana page yake, yeah? So kama ambavyo mimi niko huru na page yangu na kupost kile ninachojisikia mimi, sio kupangiwa na mtu, then mtu yoyote yule ambaye ana comment pia has the right to do so, as long as tuheshimu ile mipaka iliyoko. You understand? As long as mimi simfuati mtu kusema chochote kuhusiana na alichokipost, then na mimi kile ninachokipost vile vile kikubalike. Though sio lazima tukubaliane kila kitu. We can agree to disagree sometimes. It's allowed.
Ishatokea labda mtu kakukera Instagram ukamblock?
Yes.
Ni star au ni mtu wa kawaida?
Hata star, hata mtu wa kawaida.
Star gani ambaye ameshakuwa blocked kutoka kwenye account yako?
I won't say names.
Asante kwa time yako.
Asante.
Naam, ni Irene Paul yuko hapa Mlimani City siku ya leo kwa ajili ya kushuhudia premiere ya movie hii ya Aunty Ezekiel. Mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.